الحمد لله الذي هدانا لاتباع سيد المرسلين وأيدنا بالهداية إلى دعائم الدين ويسر لنا اقتفاء آثار السلف الصالحين حتى امتلأت قلوبنا بأنوار علم الشرع وقطع الحق المبين وطهر سرائرنا من حدث الحوادث والابتداع في الدين. أحمده على ما من به من أنوار اليقين، وأشكره على ما أسداه من التمسك بالحبل المتين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، صلاة دائمة إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، leo tarehe 30 au tarehe 1, tarehe 30 ya Rabiul Akhir au tarehe 1 ya Jumada al-Akhirah, yani hadhihi al-laila, katika mwaka huu wa 1445 Hijiria, ambayo ni sawa na usiku wa tarehe 14 mwezi wa 11 katika mwaka wa 2023. Tuko kwenye majlisi ya tatu, kikao hiki cha tatu katika silsila na mtiririko na mfululizo wa rududi zetu za kiilmu. Rududi hizi zinaelekezwa moja kwa moja kwenye yale ambayo yamezungumzwa na baadhi ya viongozi wa bid'a katika miji yetu wakitetea bid'a, na sisi ni wajibu wetu kufafanua na kuweka sawa kwamba hili lililofanyika au hili lililosemwa si sahihi, ni jambo la kimakosa na sahihi ni hivi. Leo biidhnillahi alkarim tutakuwa na nukta moja tu. Nimeihusisha nukta hii moja kutokana na uzito wake, kwa sababu ni msingi mzito ambao unajenga juu yake shubuhati nyingi, na ndani yake kuna mambo mengi yanaingia hapo, na yamezungumzwa na watu ambao kwa upande wao ni watu wazito. Baadhi yao wanawachukulia kwamba hawa hawawezi kukosea, hata kama hawasemi kwa kauli, lakini lisanul hal inapelekea huko. Na ndio maana pale anapojitokeza mtu kuwakosoa, hata kama ni kwa haki, utaona namna wanapokuja juu. Sasa msingi huu ambao ni msingi wa at-tark, au kwa lugha nyingine pia kusema sunnatun tarkiyatun, si sunna ya kuacha.
Jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameliacha, na hali ya kwa sababu ya kulifanya jambo hilo ipo sababu hiyo, haja imeupelekea na kuhukumilia kufanywa jambo hilo, kizuizi cha kumzuia kutokulifanya hakuna, kizuizi cha kumzuia kufanya hakuna, na wala si katika mambo ya kimaumbile, ni mambo yanayofungamana na ibada, lakini yeye hakufanya. Sababu ya kufanya iko na kizuizi cha kumzuia hakuna, hakuna kizuizi, lakini yeye hakufanya jambo hilo. Hiyo ndiyo ile ambayo wanawazuoni wanaita sunnatun tarkiya. Sasa kwa kuwa tunayemjibu anajulikana na sauti yake yajulikana, bwana huyu katika kuzungumza kwake akazungumza kwamba, yani kwa lugha ya kuonyesha kana kwamba hakuna sunna inaitwa sunnatun tarkiya. Huu ni ujanja ujanja tu umeletwa, na ujanja ujanja huu akaunasibisha kwangu mimi. Anasema na bwana huyu katika ujanja ujanja wake yeye asema hivi: tunavyofahamu sisi sunna ya kihadithi ni mambo mangapi?
Na huyu bwana katika ujanja ujanja wake, tunavyofahamu sisi sunna ni mambo mangapi? Sunna ya kihadithi
Auliza swali, kisha akataja ubeti qawlu nabiyina alhadith wastaqar fi alfi'l والتقرير والوصف alaghar.
ni mambo mangapi? Sunna ya kihadithi mangapi?
Qawlu nabiyina
Qawlu nabiyina alhadith wastaqar fi alfi'l walqawl والتقرير والوصف الأغر, sio mambo manne.
Sasa kwamba sunna imegawanyika katika sehemu hizo tu. Sasa asema huyu bwana
Huyu bwana mmoja asema kuna as-sunnatu tarkiya,
tarkia,
kuna as-sunnatu tarkiya.
anaendelea, wajua kwa nini kaiingiza hii?
Unajua kwa nini akaiingiza hiyo? Ili iwe aliloliacha mtume kule kuacha ni sunna, watu waache. Bana, hii ni kule kujibu ile hoja atarku adamu dalili wa adamu dalili laisa bidalili.
Akasema hivyo, akaendelea sasa akatuletea as-sunnatu tarkiya.
Atarku adamu dalili wa adamu dalili laisa bidalili. Sasa akatuletea as-sunnatu tarkiya,
kwa kuwa mtume kaacha.
na nyinyi muache.
Anaendelea, anajenga hoja.
Sasa je, hii ya Saidina Umar hii hakukhalifu as-sunnatu tarkiya?
Msikilizaji mmoja akajibu pale kakhalif. Akaendelea tena, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanzisha alafu akaacha.
Tena mtume akaanzisha alafu akaacha. Hoja ni kwamba mtume kasema nimeogopa isije ikafaradhishwa. Sasa baada ya mtume kufa ilikuwa haiwezi faradhishwa tena, ndio maana Saidina Umari akaileta. Bado tuko pale pale, katenda ambalo mtume kawacha, sababu mtume hakusema nikifa fanyeni Na alafu kwani Mwenyezi Mungu kama jambo kataka kulifaradhisha eza asilifaradhishe kwa sababu mtume kaacha kulifanya?
Bwana endelea.
Na kama ataka kufaradhisha jambo eza asilifaradhishe mpaka lifanywe na mtume, kwamba kwa sababu mtume au jambo hakutaka kulifaradhisha, sasa mtume alifanya ndio yeye alifaradhishe. Hiyo mtume mwenyewe anajua hikma yake kusema nimeogopa lisifaradhishwe juu yenu, lakini sio hakika kwamba mtume angeendelea kuswali, Mwenyezi Mungu sasa anabadaa akaona jambo zuri eti hili, ngoja nilifaradhishe.
Kicheko kikatokea pale, watu wakacheka, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kaona afanye hila sasa.
Na kwamba Mtume naye kaona afanye ila sasa kwamba ninavyomuona Mwenyezi Mungu atalifaradhisha ili, bora niliacha. Allahumma salli sala.
Watu wakacheka tena. Kisha akasema mmoja wao katika wale, baada ya shekhe sasa kutoa hoja namna hiyo, watu zimewakolea watu, sallu ala nabi, wengine wakaitikia. Kisha akamalizia kwa kusema hivi ni vitu ambavyo wala sio hoja za kutegemea maskini, lakini jamaa toka povu.
Hivyo ni vitu ambavyo wala si hoja za kutegemea maskini. Lakini bwana jamaa atoka povu. Tena bwana, nimesikia kuna kauli moja kaitamka mbaya sana. Sema watu bwana, kwa sababu ya uvivu tu, uvivu wa kufikiri na kufanya utafiti. Uvivu. Haya, sisi wavivu wa kufikiri. Tena sisi kuanzia hawa mashekhe walokuanzisha alifu mpaka sisi ni wavivu wote wa kufikiri. Lakini sisi fikra zetu ndio hizo za kwamba kwanza alilotaka kulifaradhisha Mwenyezi Mungu hilo ni toka azal. Mtume kalifanya, hakulifanya, Mwenyezi Mungu ataka kulifaradhisha, atalifaradhisha tu. Na halafu kama Saidna Umar kaona kwamba sasa haliwezi faradhishwa tena akalifanya, tayari kesha khalifu sunna yako tarkia. Saidna Abubakar alipokusanya msahafu, sunna yako tarkia kesha khalifu tayari. Saidna Uthman alipoleta adhana mbili badala ya moja siku ya Ijumaa, tayari sunna yako khalfia kesha ikhalifu. Wala usilete hoja kwamba wa sunnatul khulafai rashidin. Kama ukileta hoja hiyo, basi na sisi twasema makhalifa waongofu wametufundisha kwamba weza fanya ambalo mtume hakufanya. Tena wanatuambia leza kuwa kheri pia. Tumeelewana jamani? Twendeni vizuri, tusibabaishwe bwana.
Hayo ndio maneno yake mwisho wa kumnukuu. Sasa pengine ikiweka sauti yake atasikika vizuri zaidi, kwa sababu raha ya sauti ni ile mwenyewe asikike mwenyewe vile anavyosema. Bila shaka unapokuwa unamnukuu mtu, ibara nyingine zikaanguka mahali pa istifahamu, wewe ukawa umepita bila istifahamu, mahali pa taajub, lakini sauti ikisikika kwa haya niliyosema mpaka hapa, utamsikia vizuri namna anavyojenga hoja katika masala inaitwa masala ya tark. Kwanza haoni kwamba kuna sunna inaitwa sunna tarkia. Sasa katika kumjibu katika jambo hili hapa pana mambo mengi sana. Sisi nataanza na nukta hiyo kwanza. Sisi tunapokuwa tunawaambia ndugu zetu na pia tunapojihusia sisi mara kwa mara, na hili jambo mimi nalizungumza sana, kwamba tuwe na utaratibu wa kufanya buhuthi za kiilmu, tusitosheke na mukhtasarati tunazozipata kutoka kwa mashekhe, kutoka kwa walimu, au ulumu za ala unazozisoma. Mtu asoma sana nahwu, asoma sarf, asoma balagha, wasoma usulul fiqh, mustalahul hadith na ulumu nyingine katika ulumu ala. Zile ni ala, ni nyenzo wapewa za kwenda kutafutia elimu. Ni kama mtu aliyekupa jembe mathalan na panga. Jembe kazi yake ni kulimia. Sasa wapewa majembe mapya mapya na mapanga ya kukoa kabisa. Wewe wajisifu tu kwamba una mapanga, una majembe ya kukoa, lakini kulima ulimi. Faida yake nini? Wapewa nyavu wewe za kuvulia samaki, lakini kuogelea kwenye pia hujui wala hujifunzi. Bahari hujui ikoje, una nyavu tu na manini sijui huko na zana za uvuvi, lakini huna lolote katika kuvua.
Ni ala hizo, hazikufanyi kuwa wewe sasa ndio tayari ndio hodari. Kuna watu wanunua vitu vizuri vizuri katika ala. Mtu anaweza kuwa na mashine nzuri ya mazoezi, vifaa, gym ya kutosha kabisa, lakini hakuna mzembe kama yeye. Hana moja katika hafanyi, lakini ala anazo. Yani hii nataka kuleta sura kwamba mtu usitosheke na zile ulumu za ala unazosomeshwa. Umesoma tajwid vizuri kabisa, umesoma nahwu vizuri, umesoma kadha vizuri, lakini ile ni ala ya wewe sasa kuingia kwenye kusoma kwenye vitabu vya ilmu. Na usidanganywe bwana, huwezi ukasomeshwa elimu yote, kwamba shekhe akusomeshe mwanzo mpaka mwisho, akusomeshe Fathul Bari kutoka mwanzo mpaka mwisho aimalize. Akimaliza Fathul Bari akusomeshe Al-Minhaj sharh ya Muslim ibn Hajjaj yote mpaka mwisho. Akimaliza akusomeshe Tuhfatul Ahwadhi mathalan mwanzo mpaka mwisho. Akimaliza utasoma vitabu vingapi? Usome Siyaru A'lamin Nubala mwanzo usomeshwe. Ni kwamba zile nyenzo ulizokuwa nazo baada ya kupewa mafatihu za ulum, kasomeshwa baadhi ya vitabu vya ilmu na tarjama zake, kama wewe unataka tarjama na ufafanuzi wake na misingi katika lugha, lakini lazima upewe msingi katika masala ya kiutafiti. Sizungumzii kujisomea kitabu kimoja, vitabu viwili. Yanapokuja masala, namna ya kuweza kuyatafiti na kukusanya njia zake zile za ukusanyaji wa masail, kwa sababu kwanza ni masala ya takmish, alafu uje kufanya tahriri ya masail, tartibu ya masail, kufanya tanqih katika bahthi yako. Kuna masala ya kuangalia akwali, kuzipima hizi na zile, tarjihi katika hizo. Si kazi ndogo, sio wala sio kazi ya kitoto, lakini ina faida na ndio yenye manufaa. Na ndio maana hata kule maskuli natoa ufafanuzi kidogo hapo. Hata kule maskuli ukienda, wanafunzi wanaosoma elimu za mwanzo hasa katika miji yetu wanasoma kinadharia zaidi, na huyo anayesoma kinadharia hawezi kuwa mtaalamu kwa nadharia yake. Kafundishwa mahesabu magumu magumu, sawa, kafundishwa si vitu gani, biology huko, mambo mazito mazito. Lakini huyu kama hatafundishwa mambo ya kiutafiti na katika mambo ya tatbiki, sasa ndio kazi hii hapa, zile hesabu ulizozisoma kule ulizofanyia mtihani kwenye mtihani wako wa form 6, ndio hizi hapa zifanyie kazi. Kama hakufundishwa hivyo, haiwezi kumsaidia chochote kabisa. Maana ukizungumza kishule shule, pengine labda watu wanaweza kukuelewa, na pengine labda wewe ukabaki kuwa mwalimu tu wa kuwafundisha wenzako hizo hesabu ulizosomeshwa wewe, lakini huwezi kuitwa wewe ni mtafiti katika mambo. Lakini kile unapokuwa unaendelea katika kusoma na ukajijenga katika misingi hiyo, lakini ukienda na utaratibu ule ule wako wa O level na A level huko katika vyuo huko, bado utabaki vile vile mjinga na mpumbavu. Huwezi kuwa wewe ni mtu mtaalamu. Kazi yako ni kukremu vitu basi na kufanya mtihani na kufaulu, kuna lolote. Ni lazima utupe ile kalamu naskhi, uchukue kalamu takhrij kama wanavyosema, au kalamu albahth wa taftish. Sasa hili ndilo litakalokusaidia wewe. Hifadhi utakavyovihifadhi, visome utakavyovisoma, lakini itakapokuwa sasa unafika katika marhala ya masala kwamba sasa wataka kutafiti jambo, huna uwezo huo, ima kwa kuwa huna njia za kufanya hivyo, au ni mvivu na mvivu wa kutafakari na kuiangalia masaili, au nyenzo huna, maarifa unayo pengine, lakini nyenzo huna, huna vitabu wala huna njia za kiutafiti, utaanguka katika shimo refu sana na wala hutaleta faida. Sasa haya nimeyazungumza kutokana na haya maneno ambayo yametangulia hapa. Haya maneno yamezungumzwa, hayakujengwa katika msingi wa kielimu wala kiutafiti, maneno tu yanaweza kuzungumza mtu yoyote maneno haya, awe mtaalamu au si mtaalamu. Pengine mtu mwingine anaweza akasikia akasimama akazungumza hivyo hivyo tu, akahifadhi naye akachukua akapeleka huko mbele. Kwa hiyo haya maneno Hayakujengwa katika msingi wa kielimu. Kwa hiyo huyu anaitwa al-alimu al-allama, huyu yeye anatuambia kwamba kwa mujibu wa maelezo yake hapa tuliyotaja ni kwamba sunnatu tarkia nimeileta mimi kwa kutumia ujanja ujanja wangu. Ina maana kwamba sunna hiyo haipo kwa watu wa elimu, hiyo haijulikani katika fani wala katika mahali popote. Na lengo la kuileta mimi sunna hii ni kupinga kauli ya Sheikh Muhammad bin Abi Bakari iliyopo katika Saiqa. Mtazama kauli ile nikaona hii kauli nitaipinga vipi, nikatafuta neno nikasema kuna sunna inaitwa sunnatu tarkia. Pia anadai kwamba maswahaba wakiwemo khalifa waongofu radhiallahu anhu wao wameikhalifu hii sunna yangu inaitwa tarkia, wameikhalifu. Abu Bakar alipokubali kukusanywa Qur'ani amekhalifu sunna hii. Umar radhiallahu anhu alipokubali kuileta swala ya tarawih tena baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, na akasema ni'matil bid'atu hadhihi, pia amekhalifu hii sunna yangu. Hivyo hivyo Uthman na wengineo katika masahaba. Sasa mambo haya ni mambo ya kielimu, lakini yamezungumzwa kivurugu vurugu, hayakuchunga misingi ya kielimu. Lakini sisi tutakatuyarudisha katika mkondo wake. Hata kama watu wanazungumza kuvurumisha vurumisha nje ya misingi ya ilmu, basi sisi tusifuate njia zao, tuyarudishe mambo katika mkondo wake, yani tuyapeleke mambo kielimu badala ya kuvurumiza vurumiza maneno. Mimi mjadala wangu katika nukta hii nitaujenga zaidi, pamoja na kuifafanua as-sunnatu tarkiya na kuithibitisha kwamba ipo, lakini mjadala huu nitaujenga kwenye kauli ya Sheikh Muhammad bin Abi Bakr katika kitabu chake As-Sa'iqatul Muhriqa ala al-Firqati al-Mariqa, kwenye juzuu ya kwanza ukurasa wa 8, pale aliposema wa adamu wuqu'i surati al-ijtima'i lis-salati alayhi sallallahu alayhi wasallam fi 'asrihi la yadullu ala at-tahrim, wa adamu wuqu'i صورة الاجتماع للصلاة عليه صلى الله عليه وسلم في عصره لا يدل على التحريم لأنه من باب الترك، وهو لا يدل على التحريم لأنه عدم الدليل، وعدم الدليل ليس بالدليل. Sheikh katika kutetea kufaa kwa maulidi na mikusanyiko ya maulid kwamba hii inafaa, katika kulitetea jambo hili ameleta ibara hii akasema, na kutotokea sura au kutotuka au kutotokea sura ya kukusanyika kwa ajili ya kumswalia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama katika zama zake hakufahamishi juu ya uharamu kuwa watu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama haikutokea kwao kuwa waliwahi kukusanyika kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atuambia hivyo, hiki kitendo, hili jambo la kuwa wao hawakufanya hivyo, sura hii haikuwahi kujitokeza katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia shekhe kwamba jambo hili halifahamishi kwamba kulifanya sasa ni haramu. Si wale hawakufanya, hawakufanya, basi kwa hata kama wale hawakufanya haionyeshi kwamba sisi tukifanya tutafanya haramu. Atuambie maneno haya. Kwa nini? Kwa sababu hilo ni katika mlango wa kuacha, na huko kuacha hakufahamishi juu ya uharamu. Kuwa Mtume swalla sallam hakufanya jambo fulani, basi iwe ukija ukilifanya wewe baada ya kuwa yeye ameshafariki ni haramu. Hapana, kuacha kwake hakufahamishi uharamu, kwa sababu huko kuacha ni kukosekana au kutokuwepo dalili, ni ukosefu wa dalili, na kukosekana dalili siyo dalili.
Hakuna dalili, na kama hakuna dalili basi si dalili hiyo. Jambo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya haionyeshi kwamba ni haramu, haionyeshi kuwa ndiyo dalili ya uharamu, kwa sababu kule kutokufanya si dalili. Jamani, ilikuwa inatakiwa dalili nyingine ya kukataza, mathalan kwamba msifanye, hapo ingekuwa ndio haramu sasa. Lakini maadamu hakusema kitu, kaacha tu, kuacha sio dalili kwamba ni haramu. Haya ndio maana ya Sheikh. Na huyu bwana huyu al-alimu al-allama huyu ameyajenga maneno yake juu ya msingi huu. Na mimi nilipokuwa nikizungumzia hiyo sunnatu tarkia, yeye akili yake haraka haraka ikampelekea kwamba atakuwa mjibu shekhe huyu, hakuna sunna tarkia hiyo yako hiyo, akaikataa. Kwanza pia maswahaba wamekhalif Abu Bakr, Saidina Abu Bakr kaikhalif, Saidina Umar kaikhalif, Saidina Uthman kaikhalif, wamekhalif hiyo sunna yako tarkia. Mimi nitajibu maneno haya kwa nukta nyingi tu, lakini nitaanza kwa kusema kwamba katika makosa makubwa ambayo ameyaingia shekhe na kuteleza alipokuteleza, Allah amsamehe, ni kuyaleta maneno haya kwa sura ya ujumla bila ya kufanya tafsiri, bila ya kufanya upambanuzi. Na wanawazuoni waliobobea katika mambo ya ilmu wanasema al-ijmalu fi maqami at-tafsil khalalun fi al-ilmi. Al-ijmalu fi maqami at-tafsil khalalun fi al-ilmi. Kufumba fumba na kufunga funga maneno, kuyaleta kwa ujumla katika mahala au sehemu ya kufanya upambanuzi ni kasoro katika ilmu, kosa, jambo la aibu. Mtu anapofanya bahthi yake ya kiilmu mahali ambapo anapotakiwa afanye tafsili akafanya ijmal, atakuwa amepatwa na aibu na kasoro. Lakini pia kinyume chake, watafsilu fi maqami alijmali fasadun fi dhawq, na mtu kufanya upambanuzi akafafanua katika mahali pa kufanya ijmali ni kuharibu muonjo wa maneno, ile ladha ya maneno unaipoteza. Kwa hiyo kila kitu watakiwa ukiweke katika mahali pake. Huo ndio ufasaha na ndio uhodari na ndio usawa, ndio usahihi katika jambo la ilmu, na hapo ndio utakuwa umenasihi. Kinyume cha hivyo utaharibu. Na ndio maana al-Imamu Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakr, na huyu ni Muhammad bin Abi Bakr Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, katika nunia yake ana maneno mazuri aliyesema: فعليك بالتفصيل والتبيين فالإطلاق والإجمال دون بيان قد أفسد هذا الوجود وخبط الأذهان والآراء كل زمان. فعليك بالتفصيل والتبيين، lazimiana au shikamana na upambanuzi na ubainifu. Unapozungumza maneno mahali pa tafsil na tabyin, lete tabyin, lete upambanuzi na tafsil. Falitlaq walijmal duna bayan, kufanya itlaq na kufanya ijmali pasi na kupambanua, pasi na kubainisha. Qad afsada hadha alwujuda, mambo haya mawili yameuharibu huu ulimwengu. Dunia imeharibika kwa sababu ya mambo ya ijmal na itlaq katika mahali ambapo panahitaji bayani. Wa khabbata al-adhhana, na mambo haya mawili yakaziangusha akili za watu, wal araa na rai, kila zamani, katika zama zote, kila wakati na kila zama, watu walipokuwa wameacha kufanya tafsili na tabyin, wakafanya ijmal na itlaq katika mahali panapohitaji bayani, basi akili zao ziliteleza na rai zao zikaanguka. Hawakutengeneza jambo Jambo wakaliharibu. Sasa masala ya tarki yana tafsiri ndefu sana ambayo wanawachuoni kwenye vitabu vyao wameileta tafsiri hiyo. Kwa haraka haraka, kabla sijarudi kwenye maneno ya huyo aliyeleta ambaye tunamrudi katika majalisi hizi, nataka kumsomea baadhi ya maneno ya wanawazuoni katika kuthibitisha kwamba kuna kitu kinaitwa as-sunnatu tarkiya. Al-Imamu Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Fadlu Ilmi Salafi ukurasa wa 31 anasema, fa amma mattafaqa as-salafu ala tarkihi fala yajuzu al-amalu bihi li'annahum ma tarakuhu illa ala ilmin annahu la yu'malu bihi li'annahum ma tarakuhu illa ala ilmin annahu la yu'malu bihi. Ama yale waliowafikiana salaf, watangulizi wema wale, juu ya kuachwa kwake haitafaa kuyafanya kwa sababu hawakuyaacha isipokuwa baada ya kujua kwamba hayafanyiwi kazi haya. Sisi katika mtazamo wetu na msimamo wetu tutaona kwamba sunnatun tarkiya ipo na imethibitishwa na wanawazuoni, na ushahidi wa mambo upo na mambo yapo yanaonyesha ya kwamba hii sunna ipo. Ni mamoja wewe waijua au huijui. Pengine labda ulisoma kitabu fulani ukaona kwamba kuna maelezo ni tatu tu, kumbe ziko 5, 20. Masala ya kugawa na vigawanyo hizi ni istilahati za wanawazuoni. Sasa waweza kusoma kitu fulani kwa wanawazuoni fulani wakigawa hivi, wengine wagawa tofauti na hivyo. Sasa kile ambacho wewe hukukiona huwezi kusema hakipo. Idha lam tara alhilala, ndio hiyo, usipouona mwezi muandamo, basi wakubalie wanaume waliouona. Sasa sisi tuamini kwamba kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya katika zama zake. Tukisema hakuyafanya kwa maana hakusema wala hakutenda wala hakuna aliyefanya mbele yake na yeye akakubali akatuza, kwa maana hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake. Na sababu ya kulifanya jambo hilo au sababu ya kufanywa jambo hilo ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Kwa hiyo yako mambo ya aina hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafundisha mpaka ameondoka duniani. Sababu ya kufanywa mambo hayo, tena ni mambo ya kiibada, sababu ya kufanywa haikuwepo na hakukuwa na kizuizi chochote ambacho kilimzuia. Mambo ya aina hii yanaingia katika as-sunnatu tarkiya. Wewe ukija ukiyafanya mambo hayo utakuwa umezua. Kwa nini? Kwa sababu umetenda aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam bila. Hivi vipengele viwili ni muhimu sana. Si kwamba ameacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini kaacha? Je, sababu ilikuweko? Haja ilikuwepo, ilihukumilia kufanya? Ndiyo, haja ilihukumilia kufanya, sababu ya kufanya ilikuwepo. Mbona hakufanya? Kulikuwa na kizuizi. Kizuizi kilikuwepo? Ndiyo. Au hapana, hapakuwa na kizuizi. Kwa hiyo kama sababu ilikuwepo na kizuizi hakuna kilichomzuia kuja kulifanya jambo hili baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa umekhalifu sunna ya sunnatu tarkiya, na hapo utakuwa umezua katika dini. Nimesema nataka nitangulize mambo haya kwa sababu kuna mambo ya kuhoji. Sisi Waislamu wote pamoja na tofauti za madhehebu zilizopo tunakubaliana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliswali swala za Idi mbili, fitri na adha. Na huu ni mfano nimeutoa mara nyingi sana katika kuelewesha jambo hili, na leo nautoa tena mfano huu, na panapo uhai nitaendelea kuutoa mahali popote pale.
ambapo itabidi kutolewa mfano juu ya sunnatu tarkiya. So, mbona kila siku mfano ni huo huo? Mifano iko mingi, lakini hili ambayo liko wazi kabisa. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuleta adhana, hakufundisha yani adhana katika swala za kupatwa jua na mwezi, wala swala ya kuomba mvua, wala swala ya jeneza, wala swala ya tarawih. Hakuleta adhana wala hakuleta ikama. Je, sababu ya kuadhiniwa ilikuwepo? Maana tuadhini sisi katika swala, twaita watu pamoja na kutangaza kuingia wakati, lakini kuwaita watu waje kwenye jamaa, i'lamu nnas, kuwafahamisha watu. Watu wamelala majumbani, kisha takatujua kwamba utakuambia kwamba mwezi umepatwa, wawaambiaje? Je, kuna adhana? Kuna ikama? Kuna nidaa? Mtume swalla salam hakuweka. Muda wa swala ya Idi umefika muda, hakuna adhana. Sababu iko ya kuitwa watu, muktadhi upo, hikma ya kuhukumilia kuwekwa jambo hili ilikuwepo, lakini Mtume swalla salam hakufanya. Je, kulikuwa na kizuizi? Kuna kitu alikuwa anakiogopea? Hakuwa na waadhini wa kutosha? Kuna jambo lolote lilimzuia? Hapana. Basi inafahamika ya kwamba kumbe jambo hili utaratibu wake ni kuacha kuadhini. Ndiyo maana hakuna khariji wala rafidhi wala sufi khurafi wala sunni salafi wala hizbi wala fulani wala allan anayeleta adhana katika swala ya Eid. Sasa twende pamoja sisi na huyu al-alimu al-allama, tujali atokee mtu sasa katika wakati huu baradhuli mmoja au fidhuli mmoja ajitokeze akasema, mimi bwana kwenye msikiti wangu au kwenye uwanja wangu wa Idi nitaleta adhana. Tukitoka kwenda kuswali Idi tutaadhini, tutafunga maspika alafu aadhini kwa jeuri kubwa kabisa. Ah, jamani, Idi, swala Idi pia na adhana. Au kwenye tarawehe aadhini, au jua limepatwa aadhini. Akitokea mtu wa aina hiyo akafanya jambo hilo akaadhini, wakajitokeza watu kama hivi sisi wakamkemea kwa kumwambia kwamba hivyo unavyofanya ni bid'a. Yeye akatutaka dalili sisi, lete dalili. Sisi dalili tuliyompa tukamwambia Mtume swalla sallama hakufanya, kwa maana hakufundisha, wala masahaba hawakufundisha, hawakufanya hivyo. Watu katika alqurunu almufaddala wakiwemo maimamu wakubwa, al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa, An-Nu'man bin Thabit, Imamu Dari al-Hijra, Malik bin Anas al-Asbahi, al-Imam al-Shafi'i Muhammad bin Idris, al-Imam Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahumullahu ta'ala, katika asili yao, na maimamu wa hadithi kina Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah na wengineo, hawakulifanya jambo hili. Ndio ushahidi wetu sisi, hatukufundishwa na tunajua sababu ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Swali langu ni je, hii itakuwa ni dalili na ni hoja yenye kujitosheleza katika kuyaangusha madai ya mtu huyo, au ni lazima tumletee aya au hadithi ya wazi wazi inayosema kwamba msiadhini kwa ajili ya swala ya Idi wala msikimu, au tumtajie aya au hadithi inayosema msiadhini wala msikimu ila kwa ajili ya swala tano za faradhi? Tumletee hoja hiyo. Je, atakuwa anadai kitu sahihi? Nyinyi zaidi ya hayo ambayo tumemwambia sisi, mtamwambia nini ili aache kuendelea na kazi hiyo ya uzushi? Au itakuwa kwenu sio uzushi? Mnanielewa nachokiuliza?
Ndio faida ya kutafiti mambo. Lazima uulize, ujiulize wewe mwenyewe maswali haya. Huyu kashajitokeza wa aina hii ambaye sisi tukubaliana sote kwamba hakuna adhana wala ikama katika swala ya Eid, tusiende huku wala huku. Hakuna adhana wala ikama katika swala ya janaza, na ukifanya utakuwa umekhalifu sunna. Sunna ipi ya kauli? Kuna mahali Mtume kakataza. Sunna ipi ya kitendo? Kuna sunna ipi ya takriria? Umekhalifu sunna ya kuacha, ndio sunnatun tarkiya, lile aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hali ya kuwa sababu ya kutendwa kwake ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Kwa hiyo sisi tutamwambia huyu mtu, wewe umekhalifu sunna hii. Pale alipotaka dalili tukampa dalili hiyo. Je, nyinyi mna dalili nyingine zaidi ya hiyo? Mtamwambiaje huyu? Je, akidai aya au hadithi, lete aya, lete hadithi kwamba hii haifai, mtaitoa wapi aya hiyo au hadithi hiyo? Na je, mtu huyu atakapojitetea na kusema lakini jamani, adhana ni kheri, si kheri hii ha? Kwani hamuoni kuwa ndani ya adhana kuna kumwadhimisha Allah, kuna Allahu akbar, Allahu akbar. Hii jamani, jambo kama hili mdogo hili, baya hili. Kuna shahada mbili, shahada pia basi kalimatu tauhid pia baya, ndani yake kuna kuwaita watu kwenye kheri. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Akataja hadithi zilizotaja fadhila za muadhinun kwamba almuadhinuna atwalu nnasi a'naqa yawm alqiyama. Akakusanya adilla chungu nzima za kuonyesha fadhila za kuleta adhana. Je, kwa utaratibu wake huu atakuwa yuko sawa kwenu? Mimi naomba hapa nipate majibu ya kielimu, wala sitaki mambo ya kubabaisha babaisha. Na wallahi wa billah hawana majibu ya kielimu, watakimbia watakwenda kwingine, mbona fulani. Sisi tunataka hapa hapa kwanza. Je, mtu aliyekuja na utaratibu kama huu katika jambo kama hili ametuletea adhana katika swala za Eid, tutamkataza kwa kumwambiaje? Tutamwambia shika adabu yako, acha mambo hayo. Kwani mvipi? Kuna dalili? Atataka dalili. Watu wa siku hizi wanataka dalili bwana. Tupe ushahidi wa kwamba jambo hili halifai. Sisi ushahidi tuliokuwa nao ni as-sunnatu at-tarkiya, as-sunnatu at-tarkiya, kwa maelezo hayo ambayo tumeyaeleza. Sasa waonaje kwamba akiamua kutumia maneno haya yaliyomo katika Saiqa, mtamzuia vipi mtu huyu? Narudi sasa, akasema li'annahu min babi at-tarki wa huwa la yadullu ala at-tahrim li'annahu adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil, kwamba huwa ni katika mlango wa kuacha tu, na kuacha sio dalili, na kukosa dalili na kukosekana dalili si dalili. Kwa hiyo niacheni niendelee kuadhini mimi katika swala ya janaza. Mtaweza kumzuia? Ndio maana nikasema maneno haya yanajenga msingi mbovu wa kuwafanya watu wazushe katika dini mambo ambayo hakuyafunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya maneno hayako sawa, maneno haya hayako sawa. Kwa hiyo tunaposema hayako sawa, hatusemi hajui kusoma, hajui Qur'ani, hajui hadithi, hana elimu. Hatusemi maneno hayo, lakini si sawa. فعليك بالتفصيل والتبيين، فالإطلاق والإجمال دون بيان قد أفسد هذا الوجود وخبط الأذهان والآراء كل زمان. Maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala yako katika mahali pasawa sawa kabisa, bali wanawazuoni waliposema al-ijmalu fi maqami at-tafsil khalalun fi al-ilm, na khalal yenyewe imekuja hapa sasa.
Mtamzuiaje huyu? Atakutelea kitabu Saika, nyinyi mnasema Saika hii hapa. Adamu dalil wa adamu dalil laysa bidalil. Mimi nataka niulize kwanza, maneno haya ni aya au hadithi? Si maneno tu. Na maneno haya Sheikh ameyanakili, ameyachukua kutoka kwa Al-Ghumari, Siddiq Al-Ghumari, kwenye kitabu chake kimoja amemnukuu sana, hata katika majibu ambayo nimeandika, maana nimeandika jawabu ya Saika siku nyingi niko nayo. Na mtu anapoandika kitu na bahthi yake si lazima ichapishe ienee. Pengine unaweza ukaandika kitabu, ukaandika bahthi ya kukusaidia wewe mwenyewe tu, mtu asikudanganye. Wakati mimi nikiandika majibu juu ya ile risala ya Saika, nikataja nikasema kwamba Sheikh naqala an Alawi al-Maliki akthara min thuluth wa thuluth kathir. Kile kitabu qala Alawi al-Maliki, lakini mara qala al-Ghumari, anukuu kutoka kwa al-Ghumari Alawi al-Maliki, mpaka katika mwisho wa kitabu kule akaandika abiyat, lakini hii Saika mwisho kuna abiyat, lakini anamsifia Alawi al-Maliki. Anarat fabassarat shams al-duha biha الهدى عم على الأمصار ترا وفي القرى من المالكي فتحت وذا أسد الشرى إذا ما ساور الشرير أردى وكسر. ثم لقد فتت الأمعاء بل جيد باطلي بجراح الناب الحق للحتف أظهره. Akaisifu ile mafahimu ya Alawi al-Maliki sana tu kwenye abiati hizi. Haya sio maudhui yetu sisi. Maudhui yetu sisi ni masala ya tark. Kwa hiyo Sheikh Al-Ghumari ana risala mwenye Husnu at-Tafahum wa Dark li mas'alati at-tark, kwenye ukurasa wa 9 amezungumza maneno kama haya. Lakini huyo Al-Ghumari akaja akatanakadhi yeye mwenyewe, kuna mambo sasa yamshinda kuyazuia, kwa sababu hoja yake ni kama hii, na yeye akataja katika kitabu chake hicho hicho Husn Tafahumi wa Dark, akataja kwamba kuna mabida yamezushwa huko, adhana mbili mbili, adhana ya dhuhuri mbili, asri adhana mbili, imamu anaswalisha Ijumaa zaidi ya moja, magharibi kuna sema bid'a kabisa hii. Kwani si tarki? Nao ni adamu dalil, wa adamu dalil laysa bidalil. Wacha tuondoke katika sehemu hiyo. Sisi katika ufafanuzi tulionao katika masala ya tark ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuna mambo ameyaacha kama nilivyotangulia kueleza, pamoja na kuwa sababu ipo na muktadhi upo lenye kuhukumilia kufanywa jambo hilo lipo na hakuna kizuizi kilichomzuia. Mambo ya aina hiyo maadamu ni katika mambo ya kiibada, basi kuachwa kwake ndiyo sunna na kutendwa kwake ni bid'a. Hayo ni hayana shaka kabisa. Tuangalie ni jambo la dini, kwa nini ile ameliacha mtu, basi sitaliacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya tawafu alikuwa anakwenda kugusa kwenye kona na kwenye ncha au pambizo ile ya kule aruknu yamani, pale panapoanza kusema rabbana atina fid dunya hasana, ruknu ambayo inaifuatia hajarul aswad, pale ni mahali pa kugusa. Kwenye hajarul aswad unatakiwa ubusu au uguse au utoe ishara. Lakini zile nguzo mbili za Shamu zilizobaki hakuna kugusa, wala sehemu yoyote katika Al-Kaaba hakuna kugusa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakugusa, na sababu ya kugusa ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Kwa sunna ni kuacha. Kuswali rakaa mbili, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya tawafu aliswali rakaa mbili, hiyo ni sunna bila shaka, na akaamrisha tufanye hivyo. Lakini baada ya sa'i baina Safa wal Marwa kuna kusali rakaa mbili? La, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha, na sababu ya kufanya ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Kwa hiyo pale sunna ni kuacha. Je, baada ya kupiga jamarat, kupiga sughra, alwusta, alkubra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, alinyanyua mikono akaelekea upande wa Kaaba akaomba, hakuswali rakaa mbili. Ukiswali umeleta bid'a. Umeelewana? Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha, sababu ya kuacha ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi chochote kilichomzuia. Na kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kwa kuwa sababu ya kufanya kwake haikuwepo. Jambo hilo muktadha na hitajio halikuwepo katika wakati wake. Hitajio hilo litakapokuja kupatikana baada ya kuondoka yeye, litaangaliwa. Kama sababu ni katika taksiri za watu, watu watapata madhambi, lakini kama sababu sio hiyo, ndivyo ilivyotokea sasa, basi kuja kulifanya jambo hilo haiambiwi kwamba ni bid'a haram kufanya, bali itategemea jambo hilo linafungamana na kitu gani. Linafungamana na wajib, linafungamana na mandub, linafungamana na kadha wa kadha, na mfano kama hivyo. Kwa mfano, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na sababu ya kuandikwa elimu ya nahwu, kwamba sasa bwana tuandika mlango, tuandika elimu ya nahwu, kwamba tunazungumza al-kalam, alafu tuzungumze mathalan kwamba al-i'rab wal-bina, alamatu al-i'rab, kadha kadha, tuzungumza. Hakukuwa na sababu hiyo kwamba huku kuna mubtada na khabar, kuna fa'il. Hakukuwa na sababu hiyo, hakuna hitajio hilo. Lakini baada ya kuwa watu sasa ulimwengu umetanuka, Uislamu umeenea kila mahali, watu wengi wengi katika Uislamu, na lugha ya dini ni lugha ya Kiarabu, ndio lugha yenye maandiko matakatifu Al-Qur'an wa Sunna, sheria imekuwa katika lugha hiyo, lazima watu wajifunze Kiarabu. Waajemi hawajui Kiarabu, lazima ziwe kanuni. Waarabu wamechanganyikana na Waajemi katika miji yao, wamezaliwa katika miji ya Kiajemi mathalan, kwa lazima na wao wajifundishe kanuni na misingi ya lugha ya Kiarabu. Huwezi kusema bid'a. Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo hili liliachwa, lakini muktadhi wake haukuwepo katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mengi katika mambo haya yanaingia katika vitu vinavyoitwa almasalihul mursala. Sawa. Na kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ya kufanya ilikuwepo na muktadhi wake ulikuwepo, lakini kuna kizuizi kilichomzuia asifanye. Ufafanuzi tumeshatoa sana huko nyuma, lakini tutarudia katika kuthibitisha masala, kama vile suala la swala ya tarawihi kwa jamaa. Kuna watu wanaona kwamba swala ya tarawihi ni bid'a, kaizusha Umar. La, Umar hakuzusha swala ya tarawihi. Kazusha jamaa. Pia hakuzusha jamaa Umar radhiallahu ta'ala anhu. Sawa? Hakuzusha hiyo. Ilikuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali kwa jamaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafanya hivyo kwa muda wa siku mbili mpaka tatu. Swali siku mbili, usiku wa tatu hakutoka, au aliswali siku tatu, usiku wa nne hakutoka. Asubuhi awaambia watu kwamba mimi niliwaona kwamba mlitoka, lakini hakuna kilichonizuia mimi kutoka kwenu kuja kuwaswalisha isipokuwa mimi nimeogopea isije ikafaradhishwa kwenu. Sasa bwana, mmesikia alivyojibu maneno haya. Zungumza wazi, kasema hivi. Wala hakueleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kwa maneno haya alikusudia kadha wa kadha. Kaingia huko akatumia akili zake na kadha, akaondoka hapo. Lakini katika mambo ambayo yanazingatiwa kuwa ni kizuizi ni suala la kufaradhishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine hufanya taisiri na wakati mwingine agomba, kuwagombesha baadhi ya watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia watu, Allah amewafaradhishia haji, fanyeni hija. Mtu auliza, afi kulli ami ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akagomba. Sawa. Kwa nini? Tena asema ningesema naam, ingepasa, ingekuwa ndio hivyo. Na Qur'ani pia tuambia hivyo, la tasalu an ashya in tubda lakum tasu'ukum, msipende kuuliza uliza mambo, bali akutukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutuelezea mwenendo waliokuwa nao waliopita.
Kwa mitume wao ilikuwa ni wingi wa kuuliza kwao mitume wao na kuwakhalifu mitume wao, kuuliza uliza. Usiseme kwamba kama tangu azali Mungu kama angetaka singefaradhisha tu bila kuuliza. Lakini ziko asbab. Lamma shaddadu shuddida alaihim, asbabu zipo. Sasa unazikataa wewe. Walipojilazimisha wakafanya tashdidi wao Bani Israili. Angalia katika suala la ng'ombe kuna ibra kubwa, kuuliza uliza. Lamma shaddadu shuddida alaihim. Kwa hiyo usiseme ukazungumza azali, sisi tunazungumza sheria. Kwani tangu azali Allah angetaka si angeifanya Qur'ani vile anavyotaka? Kwa nini afute? Kwa nini aondoshe hizi azilete hizi? Ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha. Kwa nini? Kwa hiyo suala la kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili isifaradhishwe ni hikma kubwa kwa Waislamu na ni somo kubwa kwa Waislamu, kuonyesha kwamba hili kama mtaendelea nalo litafaradhishwa juu yenu, na mimi nimeogopea hilo. Sasa sio hila, usiseme kwamba eti Mtume akatumia hila. Si lugha za kiadabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hatumii hila katika mambo, lakini hili ni kuonyesha kwamba yeye ni mtume, ni rasulu wa nabiyul marahim. Sawa, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tayib, ukitaka kwenda hivyo kuzungumzia masala ya azali, wala isingepasa pia, wala isingekuwa na haja ya kuletwa mtume. Allah angetuongoza sote bila ya kuwepo mtume wala kuwepo kitabu, kwani hawezi? Kwa tunapozungumza masaili ya kiilmu, ukiufungua mlango huo utaharibu mambo mengi, na kuna maswali mengi yatakuelekea utakuwa huna majibu nayo. Sisi tunasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ile shafaka aliyokuwa nayo kwa umma wake na rahma aliyokuwa nayo kwa umma wake, aliiwacha swala ya tarawih kwa jamaa, kuwasalisha watu kwa kuogopea isije ikafaradhishwa juu yao. Na sisi tutachukua yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alivyosema, hatuendi kinyume na yeye. Lakini jambo hili baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam liliendelea. Maswahaba kama ilivyokuja katika hadithi kwamba watu wakawa wanaswali auzaan, vikundi vikundi, pale watu watatu, pale watu wawili, kule kuna watu saba, kila watu na vikundi vyao waswali msikitini, waswali swala ya tarawih. Haikufa. Lakini jamaa moja watu wote nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo halikuweko. Alifanya siku tatu akaacha. Kwa ile jamaa ya pamoja ndiyo iliyoachwa, lakini swala ya tarawih ilikuwepo. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetuambia, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wachilia mbali, pengine labda wasema ataswali peke yake, lakini man qama ma imamihi hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laila, atakayesimama pamoja na imamu wake mpaka imamu atakapoondoka, atakapomaliza, ataandikiwa yeye kisimamo cha usiku mzima. Kuonyesha swala ya jamaa ya tarawih iko kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alichokifanya Umar ni nini? Alipowaona watu wanaswali auzaa, ni vikundi vikundi, pale watu wawili, pale watu watatu, kule kuna watu saba, watu wangapi, akaona lile lililokuwa likiogopewa katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam la kufaradhishwa halipo tena, wahi ushakatika. Masala ya kufaradhishwa na kuharamishwa yanakuja kwa wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, wahi hakuna tena. Turudini tusimame katika jamaa ya imamu mmoja. Sasa hii ilikuwa ni atarki ambayo, sawa, ni atarki ambayo kizuizi kilikuwepo katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sasa kimeondoka. Tarki ya namna hiyo baada ya kuondoka kizuizi haiitwi bid'a, itakuwa kufanya baada ya kuondoka kizuizi ni sunna. Hivyo ndivyo wanavyoeleza wanawazuoni, sio kama ninavyoeleza mimi kwamba haya nayaeleza mimi ili nitakupinga tu maneno ya shekhe hapo, wa adamu dalili laysa bidalili, kwamba mimi nimeleta maneno haya nataka nimpinge yeye. Si mimi, ni wanawazuoni wanavyoeleza. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaweza kuacha Jambo kwa ajili ya kufahamisha kwamba jambo hilo halina ubaya kwa dalili mbalimbali. Miongoni mwa hilo ni kisa cha yeye kula dhabu. Aliacha kula dhabu na sababu akaitaja. Najikuta tu mimi namsikia kinyaa, namchukia huyu dhabu mburukenge. Akaliwa dhabu katika maida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyekula ni Khalid ibn al-Walid. Kwa pale haiambii pale kuacha pale ni sunna na kutenda ni bid'a. Alafu haya ni katika mambo ya ada na mambo ya mubaha, si katika mambo ya ibada. Sasa nitaka kusoma maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kama ilivyokuwa katika A'lamul Muwaqqi'in, lakini wakati utakuwa umesogea sana, lakini kuna ufafanuzi mzuri sana kuhusiana na sunna ya tarkia. Lakini mara nyingine hawa watu lazima uende nao kwa mujibu wa akili zao na maarifa yao. Wewe ukiwatajia mara Ibn Taymiyyah akasema, mara sijui Ibn Qayyim kwamba kwanza hao mawahabi. Hao mawahabi kwanza. Hata hawajui mawahabi maana yake. Maana inaonekana pia kusema wahabi maana yake pia hawajui nini. Mtu aliyetangulia miaka 500 au zaidi ya miaka 400 amfuata mtu aliyekuja baada yake miaka hiyo, eti amfuate Ibn Taymiyyah, amfuate Muhammad ibn Abdul Wahhab, wewe Wahabi ndio maana yake. Sasa ni lugha za ajabu hizo, lugha za ajabu ajabu. Kwa hilo tunalazimika sisi mara nyingine kuwasomea maneno ya wanawazuoni ambao wao wanawakubali na sisi tunawakubali na wao hawana shaka juu yao katika kuyathibitisha haya. Na sisi siku zote tunasema pia alulama, yani kalamu alulamai la yuhtaju bih walakin yuhtaju lah, au la yustadallu bih walakin yustadallu lah, yani lahu. Maneno ya wanawazuoni sio hoja yenyewe, hasa katika mambo ya khilafu sio hoja, lakini hutakiwa hoja na yanafafanua hoja. Kijengwa katika msingi wa ilmu na hoja ni hoja, na badala ya kutanguliza akili yako wewe, kama sisi tutanguliza kauli zetu na rai zetu juu ya aya wa hadithi, makosa. Lazima tuwe na muongozo wa ahlul ilmi, na huo muongozo wa ahlul ilmi si kila aliyesema katika kauli fulani basi kauli yake huchukuliwa, hasa katika masaili khilaf. Kama wewe umechagua mwana wa chuoni huyu na mimi nimemchagua huyu, huyo uliyomchagua ana hoja, hoja yake ni ipi? Ailete. Sasa al-Imamu Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Hajar al-Haytami ambaye ni mwanachuoni mkubwa katika madhehebu ya Shafi'i, bali aliwahi kuwa mufti wa Shafi'ia pale Makka, amefariki mwaka 974 Hijiria. Yeye anaitilia nguvu sunna hii tuliyoitaja, na maneno yake nitakuja kuyanukuu mara nyingine kwenye sehemu nyingine, ushahidi wa kuvunja hoja za huyo shekhe anaitwa Al-Alimu Al-Allama. Leo nitachukua sehemu katika maneno yake. Baada ya kutoa maelezo marefu, akasema yeye alikuwa atoa ufafanuzi kuhusu maneno ya Umar radhiallahu ta'ala anhu aliposema ni'matil bid'atu hadhihi, akaeleza aliyoeleza kuhusu masala ya kugawanyika bid'a, lakini yeye akasimama katika msimamo unaosema wakadha ma tarakahu sallallahu alayhi wasallama ma'a qiyami almuqtadi yakunu tarkuhu sunnatan wa fi'luhu bid'atan madhmumatan. Wakadha ma tarakahu sallallahu alayhi wasallam, na hukumu ni hiyo hiyo kwa yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallama, pamoja na kuwepo sababu, pamoja na kuwepo haja iliyohukumilia au iliyopelekea kutendwa kwake, inakuwa kuacha ndiyo sunna. Yakunu tarkuhu sunnatan, kunakuwa kule kuachwa kwake ndiyo sunna. Wa fi'luhu bid'atan madhmuma, na kutendwa kwake au kufanywa kwake ni bid'a yenye kusemwa vibaya.
Wakati alitaja mfano, ala tara anna as-sahabata wat-tabi'ina lahum bi ihsan ankaru al-adhana li ghayri as-salawati al-khams kal-eidain wa in lam yakun fihi nahy. Hivi uoni kwamba masahaba na wale waliofuatia radhiallahu anhum, waliofuatia wao kwa wema, ukuona huoni namna walivyopinga kuleta adhana katika isiyokuwa swala tano, kama vile kuadhini kwa ajili ya swala ya Idi, ijapokuwa hakuna makatazo, ijapokuwa hakuna katazo, hakuna aya iliyokataza. Wakarihu istilama ruknaini shamiyaini, na wakaona ni makuruhu kuzigusa nguzo mbili za upande wa Sham katika Al-Kaaba. Wakarihu salata aqiba as-sa'i baina as-Safa wal Marwa, wakawa wanaona ni makuruhu vile vile kuswali baada ya sa'i baina ya Safa na Marwa. Kwa nini? Asema qiyasan ala tawaf, kwa kufananiza na tawaf. Maana kuna watu wengine hufanya kiasi, kumwambia bwana, hizi adhkari kwa sauti hazipo, hakuna hizi watu hawaruhusiwi kuleta kwa sauti. Anakwambiaje? Mbona kwenye hija watu wananyanyua sauti? La, hamjasikia kule kwenye hija, labbaik allahumma. Sasa kama je kule mtambia uko haifai. Kuna watu wana tabia ya kufanya kiasi katika baadhi ya mambo iliyo sawa sawa, kila kitu kiwekwe mahali pake. Umeelewa kwamba hapa utakiwa utembee spidi 50, hapa yaruhusiwa 80, 120, kwa kwingine utajua wewe mwenyewe. Au hapa kwa sababu gari yako tu inaoni, basi wapige tu. Nini? Mbona kule nimepiga? Dini haiendi namna hiyo. Sasa jambo hili linaweza kufaa hapa, hapa lisifae. Kwa hiyo hivi ndivyo tulivyofundishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo wanavyosema wanawazuoni. Al-Hafidh ibn Hajar, namalizia maneno yangu. Al-Hafidh ibn Hajar al-Asqalani alimnukuu al-Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i kwenye kitabu chake Fathul Bari, wakati al-Imam Shafi'i Muhammad bin Idris alipokuwa akimjibu mtu mmoja aliyekuwa akijuzisha kugusagusa kwenye kila kona ya Al-Kaaba kwa hoja ya kwamba hakuna kitu cha kupuuzwa, kwani imekatazwa? Hakuna kitu cha kupuuzwa katika Al-Kaaba. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala akasema bi anna lam nad'i istilamahuma hajran lilbayt, kwamba sisi hatukuacha kuzigusa hizo kwa sababu ya kuipuuza au kwa sababu ya kuihama Al-Kaaba. Wa kaifa yahjuruhu wa huwa yatufu bihi, vipi atakuwa mtu huyu ameipuuza Al-Kaaba na ili hali anaizunguka hiyo Al-Kaaba, anaifanya tawafu. Walakinna nattabi'u sunnata fi'lan au tarka, lakini sisi tunafuata sunna kwa kutendwa au kwa kuachwa. Kile kilichotendwa tutatenda na kile kilichoachwa tutaacha. Soma kwenye Fathul Bari juzuu ya 3 ukurasa wa 475. Fathul Bari tu. Hawa jamaa wajue pia wako mbali kabisa hata na madhehebu na kauli za maimamu wao. Mimi Shafi, lakini hamna chochote. Hawa hiyo ndio maana nasema akaleta sunna tarkia, ujanja ujanja, ujanja ujanja vipi Imam Shafi asema haya? Na kwenye Fathul Bari ambayo wewe unayo. Sasa wewe angalia kusoma, si tamrini, si sallam sudi, waacha kusoma Fathul Bari. Soma, acheni uvivu. Msome, acheni uvivu. Haya maneno yamo. Hii sunna tarkia, nataka kusema sasa sunna tarkia sikuileta mimi, wala si ujanja ujanja kwamba tufanye ujanja ujanja. Hakuna ujanja ujanja hapa. Hili ni jambo la dini. Sasa ikiwa huyo ndio anaitwa al-alimu al-allama, wengine itakuwaje? Ya ilahi toba, kama wanavyosema Waswahili. Hao wengine ambao sasa hawajafikia daraja hizo inakuwaje? Tunazungumza watu warusha rusha maneno tu. Kwa hiyo sisi msingi wetu, namalizia maneno yangu baada ya kuwa nimeyasema hayo niliyasema, na ni mengi. Nimeacha akwali za Imam Ibn al-Qayyim na wengineo katika kufafanua. Ibn al-Qayyim kafafanua vizuri sana katika kitabu Alamul Muwaqqi'in juu ya kuwepo sunnatu tarkiya na wengineo katika wanawazuoni, lakini nimefupisha hilo. Narudi kwenye kusema kwamba Sheikh Muhammad bin Abi Bakr ghafara Allahu lahu wa rahima, kwenye kitabu chake hiki As-sa'iqatu al-muhriqa ala al-firqati al-mariqa, ibara hii aliyoileta hakuileta katika usahihi, kwa maana kwamba si msingi sahihi, ni msingi mbovu ambao ukiushika msingi huu utaziona rangi zote za bid'a hapo zinazoingia na hutaweza kuzizuia. Na mimi nimetaja mfano wa jambo moja, tunawaambia masufi wote walioko ndani ya nchi na nje ya nchi watuambie kuadhini katika swala ya Idi mbili, kuleta adhana ni sunna au bid'a? Wanawazuoni wanasemaje? Ni sunna au bid'a? Kama ni sunna kwa dalili gani? Kama ni bid'a kwa dalili gani? Isiyokuwa as-sunnatu tarkiyya. Na kama mtu atatokea kufanya ujeuri tu, maana pia hawashindwi, anaweza kaamua kwamba ili kumkomesha fulani basi wacha tuadhini sasa. Simsema tuadhini, basi tuadhini sasa. Akatokea mtu akaamua kufanya hivyo. Je, huyo aliamua kufanya hivyo tutamjibu kwa hoja gani kama sio as-sunnatu tarkiya? Je, akitutaka aya tunayo? Je, akitutaka hadithi tunayo ya kukataza kwamba msiadhini katika swala ya Idi, msiadhini isipokuwa katika swala ya jamaa? Tunayo? Na kusudia nyinyi mnayo? Kama hamna, basi waruhusuni watu wafanye wanavyotaka, waadhini, waambieni kwamba yafaa, kwa sababu jambo la kheri, wafa'alul khaira. Kwa sababu Umar amesema tu innahu la khairun au innahu khairun, hakika hiyo ni khairi, kwa mwacheni afanye khairi, kwa sababu man sanna fil islami sunnatan hasana, huu ni bingwa. Sisi tulikuwa hatujui bwana, kumbe na hii pia ni sunna njema hii. Mtamsifu kwa sababu kafanya sunnatan hasana. Lakini kama mtamfungia mlango kwamba hapana, tuambieni hilo jikufuli mlilotumia ni lipi la kulifunga hili ambalo lafunga hapa tu lakini kule halifungi? Kweli lazima hizi kanuni na kawadi ziwe ni mutarida, ziwe ni kawadi za kisawasawa, wa ila tutaiharibu dini kama Paulo alivyoharibu dini ya Isa. Tahadhari, usiwe kama Paulo ukaiharibu dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuleta uzushi katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Wewe baki na tee yako, lakini ndio hivyo, wa kulla dalalatin fi an-nar. Kwa hiyo insha Allah kesho tutaendelea na majlisi ya 4 ambayo ilikuwa nilidhamiria mapema kwamba hiyo ndio ilikuwa ya tatu, lakini nikaona hapana, hii iwe ya tatu. Kwa hiyo kuna majlisi ya 4, pana maneno marefu kidogo, lakini tutayafupisha kwa sababu hii ishafunika kile ambacho yeye amekizungumza. Wanasallallahu lana wa lakum at-tawfiqa was-sadad. Lakini kwa faida tu niliwahi kuzungumza, kuna huyu hiki kitabu tunachokiona kinaitwa as-sunnatu at-tarkiyya mafhumuha hujjiyatuha atharuha al-as'ilatu al-waridatu 'alayha. Hiki kitabu kimeandikwa na mtu mmoja Daktari Yahya bin Ibrahim Khalil, anazungumzia ufafanuzi wa as-sunnatu tarkiya. Amefanya bahthi ndefu. Hiki kitabu kina peji 631. Kitabu chenye ukubwa wa peji au kurasa safha 631, kuonyesha kwamba jambo hili lina tafsiri, lina upambanuzi. Leo mtu anazungumza kwenye vistari viwili tu, alafu yawa kama maneno ya wahi. Adamu dalil laysa bidalil. Haiwezi kuwa namna hiyo. Ufafanuzi ni mkubwa katika jambo hili. Someni, acheni uvivu. Mnapotaka kuzungumza mambo ya kiilmu, fanyeni bahthi. Na mnapoambiwa nyinyi msiruke kwamba jeshi wetu nani, mimi nazungumza, someni, acheni uvivu.
Sema akatuambia wavivu, kwa sababu kama sio uvivu msingesema maneno haya. Haya ni maneno ya kiuvivu, kwa sababu nikisema tofauti kama ni ujinga itakuwa si kweli. Si ala mnazo, nendeni shambani. Sasa una ala tu umekaa nazo, lakini hasisaidii ala. Wallahu almusta'an. Sasa maswali ndio kufanya tuchelewe. Mimi muhadhara wangu nishaumaliza. Haya, uliza. Na
Ni inaweza kama vile sio swali, katika njia tu kuongeza ufahamu. Kadhia ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu kuwakusanya watu, hatuwezi kusema ya kwamba bali kuna ijma', kwa sababu Umar alifanya lile tukio katika mkusanyiko wa masahaba, na hakuna riwaya iliyokuja kuonyesha kwamba kuna sahaba alikhalif katika lile jambo, bali kuna baadhi ya riwaya zinaelezea kwamba Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu ni katika watu ambao walikuwa wakimhimiza Umar kulifanya lile jambo, swala la kuwakusanya watu kwa ajili katika swala ya tarawih.
lipi?
Hatuwezi kusema kwamba pale kuna ijma', hatuwezi kutumia hoja hiyo.
Kabla ya ijma'i kwanza kuna sunna, ni sunna. Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali swala ya jamaa, kwa swali tarawih kwa jamaa. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kauli. Sawa. Sisi tukiacha kwamba Umar kafanya hivi kafanya vile, lakini iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ukisoma kwenye Bulughul Marami hadithi utaipata kwenye mlango wa swala ya tarawih kwa jamaa. Sawa. Tena watakiwa uswali na imamu mpaka imamu atakapoondoka, sio uondoke wewe. Fadhila utazipata za kiamu cha usiku. Hadithi iko wazi. Nimeitaja hadithi hiyo. Alafu jambo jingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kitendo alikifanya na maswahaba waliendelea kufanya. Sasa zote hizo ni katika ushahidi wa kuonyesha ya kwamba sala ya tarawih kwa jamaa ni sunna. Kwa nini iliambiwa mpya? Kuwakusanya watu wote sasa chini ya imamu mmoja katika msikiti mmoja, ili utaratibu huu umekuja kuwa ni mgeni kwa baadhi ya watu, ni mgeni. Kwa hiyo ni mpya kilugha. Hiyo itakuwa ni maudhui ya kesho insha Allah, kwa sababu katika maneno yanazungumza sema ile kuswali, Umar aliposema ni'matul bid'atu hadhihi, mimi nikasema ile ni bid'a kilugha. Eti swala alafu lugha, bid'a kilugha, yani ashangaa kwa maana kwamba haiwezi kuwa hii swala alafu bid'a kilugha. Sijui wanatasawari vipi kiambua bid'a wao. Sasa hapo patakuja ufafanuzi katika hilo insha Allah. Sawa? Ni bid'a vipi na ni sunna vipi? Sisi tunasema swala ya tarawih ni sunna. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyehimiza sunna, si ndio hivyo? Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyefanya, kaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo. Alipoacha alitaja sababu ya kuacha kwake. Tukaangalia, je, sababu iliondoka? Naam, sababu ilipoondoka sasa jambo likarudi katika asili yake. Kwa hiyo Umar kalirudisha jambo katika asli, hakuzusha katika dini. Basi tumemaliza. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Jana tulitaja kitabu, ilikuwa ni jana ujuzi, kitabu cha al-Imam al-Izz bin Abdussalam Sultanul Ulama. Nikakitaja, nilikuwa sikumbuki jina lake bidhabt, liliniruka kidogo, lakini jina lake ni Qawaidul Ahkami fi Masalih al-Anam. Qawaidul Ahkam fi Masalih al-Anam, شهو الإمام المحدث سلطان العلماء أبو محمد عز الدين عبد العزيز بن عبد السلام السلمي، alifariki mwaka 660 Hijiria. Wallahu ta'ala a'lam.